Norini.
Unataka kurudia ule unabii wa siku. Unaitwa na Lorin, nimesikia Norin. Haya. Haya, leo uko tayari kusema ukweli? Nilikuwa hapo hata simkumbuki tena. Uko tayari kusema ukweli?
Ndio.
Haya, hebu sema bibi anakutumiaje? Wangapi wanamkumbuka huyu mtoto? Sasa hapa ni amekaa, hata nilikuwa simkumbuki, lakini kamekaa. Naona jinsi ambavyo kanapaa, jinsi ambavyo kanafanya vitu, na nyuma yuko bibi yake. Bibi anakutumiaje Norin? Bibi anakutumiaje?
Sio mimi, ni Lorini ndo anakuwaga anasema hivyo.
Sio wewe. Wewe una shida yoyote?
Lorini ndo anakuwaga anasemaga hivyo.
Lorini ni yupi na Lorini ni yupi?
Yule kule.
Njoo Lorini na Lorini. Huyu ni nani? Lorini na wewe ni Lorini. Ni ndugu. Ni ndugu. Wote ni ndugu. Wote baba mmoja, mama mmoja.
Ndio.
Ehe. Akitoka huyu ndo huyu. Akitoka huyu ndo huyu. Si ndio eh? Kwa hiyo wewe ni nani? Lorini. Huyu ni nani?
Lori.
Huyu Lorini sina shida naye. Huyu Lorini yuko vizuri kabisa. Na alishafichua siri kabisa ya uchawi ambayo ya makofi kwa Yesu sasa. Unamwonaga?
Ndio.
Mnafanya kazi pamoja.
Ndio, lakini anafutaga kumbukumbu.
Ehe. Anafutwa kumbukumbu.
Ndio.
Wewe unakumbuka.
Ndio.
Ila huyu yeye huwa hakumbuki.
Nakumbuka.
Akumbukagi.
Hapana.
Wewe unajuaje anafutwa kumbukumbu?
Najua kwa sababu wanashirikisha mambo mengine, kuna mambo mengine wanashirikisha.
Anakushirikisha. Anakuambiaje?
Ananiambia usiku ile siku ambayo bibi ametunisha damu ya Yesu, ameshika tumbo anasema, lo, kama nasikia kizunguzungu na tumbo linaniuma.
Mm. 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 Ehe.
Kama kuna kumbukumbu nakumbuka.
Ehe.
Kaambia kumbukumbu gani?
Mhm.
Kuna mahali tulienda, alafu tukapewa nyama.
Mhm. Mm. Mhm.
Kaambia hivi, utakuwa umerudisha kumbukumbu.
Mm. Mm.
Akapitiwa na usingizi.
Mm.
Tulipoenda kule wakatupa adhabu.
Mm. Wakawapa adhabu. Wewe na huyu na Norin.
Ndio.
Wakawapa adhabu gani?
Wanatuchapa.
Wakawachapa kwa sababu mlifanyaje?
Ndio. Kwa sababu ndo amesema ukweli.
Kwa sababu Nori kasema ukweli na hatakiwi aseme ukweli.
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa hiyo wakawachapa kweli.
Wakatuchapa mpaka asubuhi.
Mm. Mpaka asubuhi.
Ndio.
Mnachapwa na fimbo za nini? Mnachapwa na nini?
Pembe.
Na pembe.
Pembe.
Inauma eh? Eh?
Ndio.
Mnachapwa wapi sasa?
Yaani mahali popote.
Mahali popote. Hata kichwani wanawagonga na pembe.
Ndio.
Kokote pale mnagongwa na pembe.
Ndio.
Mpaka asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo huyu hajui.
Hajui.
Mm.
Anafutwaga kumbukumbu.
Anafutiwa kumbukumbu.
Ndio.
Akiamka asubuhi hakumbuki.
Ndio.
Anaamka tu amechapwa,
Amechoka na anaumwa.
amechoka na anaumwa. Ila wewe unakumbuka kila kitu.
Ndio.
Kwa nini wewe hawakufutii wanamfutia huyu?
Sijui.
Mm.
Au kuna vitu nasikiaga anasema mtoto huyu Lorin atakuja kumsaidia mama yake, na amekaa kwa bibi yake muda mrefu, sasa tutamfutaje kumbukumbu?
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Lakini huyu Nori
Akaagi sana kwa bibi.
akaagi sana. Kwa hiyo yeye anafutiwa tu kawaida.
Hata hiyo siku ameambiwa na bibi, nenda kachukue nguo zako za shule na za kanisani na viatu vya kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Akaenda, babu akamwambia hivi, unatuchosha akili, acha ili begi hapo, nenda kafuate nguo zingine.
Mm.
Yaani unatupa hadi kizunguzungu.
Wewe unapenda kutumika kuzimu? Mm.
Sijui.
Mm. Unapenda?
Mimi sipendi.
Wewe upendi? Wewe unataka utoke.
Ndio.
Mm. Na dada yake
Ndio.
unataka utoke.
Ndio.
Yaani naongea hivi vitu kwa uchungu mkubwa. Usione nakaa tu nawaangalia hapa, lakini napata uchungu. Kwa nini anataka kurithisha watoto wadogo wazuri hivi? Kwa nini anawatumikisha kiasi hichi? Vinafanya kazi kama aka kanafanya kazi usiku havilali. Yaani nyewe mmelala lakini watoto hawalali hao. Hebu sema kila mchawi kwenye familia yangu anayetaka kutumikisha watoto wangu leo napasua kichwa chake. Pasua kichwa.